Kwanza ambayo tunaanza nayo leo ni moja kati ya story ambayo tumeamka nayo leo Jumatatu mida fulani hivi ya mchana mchana, taarifa ambazo zilikuwa si nzuri kwa wapenzi wa muziki wa Bony Mwaitege mara baada ya kupata taarifa kwamba amefariki dunia kwa kupata ajali, si unanielewa? Lakini baadaye pia taarifa nyingine zikatoka, mkewe akiwa amekanusha kwamba haiko hivyo ambavyo watu walikuwa wanasambaza taarifa na vitu kama hivyo. So kupitia The Switch tumepiga story na director wa Bony Mwaitege, hapa namzungumzia director Willy ambaye anatuchana juu ya taarifa hizo haswa ziko vipi.
Mimi naitwa Director Willy, nimekuwa nikifanya na kazi na Pastor Bony Mwaitege kwa muda sasa. Kuna taarifa ambazo zinasikika mtandaoni kwamba amepata ajali akitokea kwenye huduma. Taarifa hizi sio za kweli. Ni kweli alikuwa kwenye huduma, alikuwa amesafiri, lakini pia sasa hivi yupo njiani anarejea nyumbani. Ni sawa kwamba yupo maeneo ya Mlandizi anarejea nyumbani. Kwa hiyo tumefuatilia kwa asubuhi hii kujua, tumeongea na familia, najaribu kupigia familia na kanisani kwake kule, yupo salama. Kwa hiyo hizi taarifa hazina ukweli kwamba amepata ajali na kusababisha kifo chake.
Alright.
Mitandaoni bwana, unaweza ukawa uko zako mtandaoni unapita pita tu hapa na pale, unakutana na taarifa, unamkuta ndugu yako kapostiwa pale RIP.
Toka faster.
Si ndio haya mambo pia hata wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na
Na
Hemedi.
Hemedi
Hemedi,
Yeah.
PhD.
yes. Yaani unajua
Watu wanazungumza kwamba jamaa kama vile hayuko. Afu yeye mwenyewe hizo taarifa yeye mwenyewe anazishangaa vile vile.
si unanielewa.
Na wala hata huko TikTok yeye pia hayupo.
Unanielewa vizuri. Asa you can imagine kama unakutana let's say labda ni mzazi wa mtu yuko zake labda kwenye mtandao na nini, anakutana taarifa ya kifo cha mtoto wake. Hebu imagine. Wengine wana pressure, wengine wana sukari, unajua unaweza
Moyo unaweza kusimama.
Na unajua taarifa kama hizo inabidi
kujikuta unapoteza maisha ya mtu ambaye hata hukutegemea. Hata upewaji wake unakuwa tofauti.
yani sio tu kila mtu anatakiwa atoe taarifa tu.
Si unanielewa?
Unanielewa? Kuna mamlaka zinatakiwa zitoe taarifa, si ndio?
Yes. Yeah.
Lakini pia na zenyewe kuna utaratibu lazima upitie, familia lazima itahusika kwenye hizo announcement na nini.
Wafate.
Kwa hiyo sio kwamba ni kila mtu tu anaweza kawa anatakiwa atamke tu kifo cha mtu.
Yeah.
The Switch.